Mchezo. Hapa ni kulinda maisha ya watoto wetu na kulinda haki za jamii na kulinda katiba ya Kenya ambayo Kibaki mwenyewe alituachia, mimi nikiwa makamu wake. Kwa hivyo nawaahidi tutashikamana, tutashikamana. Kwanza nyinyi mnajua najua Kikuyu kidogo. Morega ndaito, morega ndo nyumba, mwasiando maito, sema sema asio yenge, mwaseo no mwenyerere, no mweomererie, ona chathira kara, ona chathira kara, no mweomererie. Harambee! Wangapi asema tushikilie Riggy G, Riggy G, Riggy G, asiwe akaachiliwa. Tumetoka kwa Kisii tukawashikilia ndugu huko anaitwa Fred Matiang'i, hata alipatiwa mamlaka kuwa spokesman wa jamii. Mimi kazi yetu ni kuhakikisha huyu Ruto hatapenya mahala popote. Nataka niwahakikishie hatutakubali, Wakenya hatakubali, na hata dunia nzima haitakubali wizi wa kura tena Kenya. Mambo ya wizi ya kura imekwisha. Kwa hivyo nyinyi, ukiwa na ID yako, chukua kura. Ukichukua kura, kwanza vijana Gen Z msilale, kwa sababu huyu Ruto aliua watoto kinyume na katiba. Nikisema ameua ni serikali yake, ama sivyo? Na sisi tunasema nyinyi mtalinda kina Riggy G na kina Kalonzo na kina Eugene Wamalwa na kina Natembeya na kina JB Muturi na kina Linturi, mtalinda na kina Martha Karua. Hatutaki polisi. Polisi wanatumika kuweka tear gas kwa wananchi. Wangapi wanasema mtalinda viongozi wenu? Tuliona wakilindwa kule vizuri. Kwa hivyo ni mimi namalizia kwa kusema chama changu ni Wiper Patriotic Front. Sema WPF. Sema WPF. Wiper Patriotic Front. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Vile Dedan Kimathi wenzako alikomboa Kenya kukuleta uhuru, vijana wetu wa Gen Z wamekomboa na damu yao, na ndio sababu nasema lazima tuhakikishe hakuna mauaji tena, hakuna utekaji nyara tena wa vijana wetu, ni lazima tuwalinde. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hata mkionea mimi huruma, ndugu Riggy G, nimeona hapa kuna, ninaona waria anaitwa Hussein Dinda wa DCP. Ndio? Pia mimi niko na kijana yangu hapa. Huyo anaitwa Muigai. Ni mtu wa Wiper. Asimame hapo aonekane. Anaonekana haka amekula vizuri. Huyo ni kijana Riggy G na Kalonzo. Piga makofi. Anaitwa Muigai. Asante sana kijana yetu. Sasa tuendelee na wale viongozi wengine. Thank you.
Asante. Tuko na our cousin. Mtamkaribisha? Nikiita kuzo mnamwambia hi cousin, si ndio? Mnamwambiaje? Our cousin Governor George Natembeya. Zote tunamwambia hi. Hi. Governor.
Subukia oye! Subukia oye! Hapa naona muko ngangari. Si muko ngangari? Najua kule kwetu watu wanakuja. Weka hii mabango chini kidogo bana. Watu wanapiga kelele huko nyuma. Weka chini, weka chini. Kule kwetu watu wanakujanga hapa Subukia ati wanatafuta maji ya baraka. Iko wapi hiyo maji? Iko huko mbele. Si nyinyi mmebarikiwa? Na mimi naona muko chonjo, muko na furaha kweli kweli. Hawa jamaa wengine wanasema sisi ni wajinga, hatuna ajenda. Ajenda yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukiondoa Ruto, 80% ya shida yetu yote imefanya nini? Imekwisha. Na tukisema one term, ni one term ya Ruto, one term ya CBC, one term ya SHA, one term ya housing levy, one term ya ushuru mingi, one term ya ukosefu wa kazi, one term ya wafanyabiashara kukosa capital, One term ya kutokuwa na usalama. Sisi tunaamini ya kwamba mwaka ujao Wakenya mkitusikiliza na mfanye ile mabadiliko ambayo inahitajika, taifa letu litaanza kukombolewa. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Wangapi, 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 wangapi? Sisi tunataka kuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba ile timu ambayo mnaona hii na wale wengine ambao hawako hapa, sisi ni timu moja. Wakati tutarudi hapa, tutakuja kuwaonyesha kwamba huyu ndio flag bearer, huyu ndio anamfuatia, na hao wengine wote ni players kwenye hiyo timu na wako na muhimu kwa hiyo timu. Mutakubali tufanye hivyo? Wale ambao wataleta ujanja, ule Moi alifanya, akadanganya Jaramogi, akamwambia uko very popular, akadanganya Matiba, uko popular, akadanganya Kibaki, yeye akapita katikati na 35%. Hiyo ujinga sisi hatuko huko. Tumejipanga sawa sawa, kura yetu ya upinzani hatugawi. Muko chonjo? Muko tayari? Wacha nione one term, one term, one term, one term, one term. Sasa huko kwetu maneno ile mbaya tunasemanga tawe. Mnajua tawe? Nataka Subukia pia mpige tawe. State House isikie kwamba Subukia imeongea mambo ya kukataa mambo mabaya. Tawe namaanisha asha, ni kukataa, si ndio? Ni kusema tu, na nataka mfunge tuone. Haya, watu yangu, funga. Kufunga ni kufanya hivi. Nikisema kitu ambayo hamtaki, mnasema tu sha, mnasema tawe, si ndio? Haya, twende, twende, twende. Ufukara! Ufukara! Migawanyiko! Ukabila! Mapendeleo! Tear gas! Tear gas! Risasi! Risasi! UDA! UDA! Mwenyezi Mungu awabariki.
Umesahau Kasongo. Rudia hiyo ya Kasongo.